Oh, oh yeah. Ah, it's toxic.
Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. E bana, kama unakumbuka siku mbili tatu baada ya kutoka kwa Freestyle 6 ya kwake Young Lunya, Lunya aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya siku kadhaa akiwalaumu au akiwasema wasanii wenzake wa hip hop vibaya kwamba inakuwaje ametoa freestyle ambayo of course amejisifia maisha yake kiundani, lakini pia ameweza kuwadisi baadhi ya rappers na still hawajareply kitu chochote. So Lunya akawa kama vile anawaambia, anawakumbusha kwamba bwana, kama mnaweza kureply, reply hiyo diss track and then mimi nitakujibu, sitakaa kimya. Sasa zikapita kama siku mbili hivi baada ya Lunya kutema hizo cheche. So ToxicFuvu leo ameachia freestyle ya kwake ambayo of course moja kwa moja yeye ameijibu ile freestyle 6 ambayo Young Lunya alikuwa ameiachia, na kilichopo ndani ni disses ambazo Toxic yeye amemdiss Young Lunya. Of course mimi nitakutajia mambo kadhaa ambayo nimeya notice kutoka katika diss track ya ToxicFuvu. Amemwambia Young Lunya kwamba uko kwenye lebo kubwa lakini still hatuoni mabadiliko yoyote. Of course hiki ni kitu ambacho hata kuna mtangazaji mmoja wa Bongo 5 anaitwa Elmando alikuwa amekizungumza kwamba Young Lunya amepata nafasi ya kuwepo katika lebo kubwa ambayo ni Sony Music, lakini tangu aingie katika lebo hiyo of course kazi zake zimekuwa zinatoka kwa kupangiwa pangiwa sana, na ni kitu ambacho kinamfanya aonekane kama vile ameshuka kimuziki. So Toxic na yeye ni kama vile ametembea kupitia na huo upepo, akasema kwamba Young Lunya uko katika lebo kubwa lakini kazi hatuzioni, lakini pia fedha pia hatuioni, still tunakuona tu ukiwa yule yule Young Lunya wa kawaida na zaidi ni kama vile unashuka kimuziki. Lakini pia Toxic amemchana Young Lunya kuhusiana na style yake ya uimbaji kwamba kila ngoma ambayo anayotoa namna yake ya uimbaji au style ya kuvibe au style ya kuchana ni ile ile ambayo amekuwa akichana siku zote tangia alipoingia katika game ya rap mpaka leo Young Lunya hajabadilika. Na kitu kingine ambacho ToxicFuvu ameweza kukizungumzia katika diss track ambayo ameitoa hivi karibuni ni kuhusiana na tabia ya Young Lunya kujisifia katika nyimbo ambazo anazitoa. Kuna posti ambayo Lunya alikuwa ameposti hivi juzi juzi, na aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba tofautisha kujisifia na mtu kuimba maisha yake halisi, wa kwanza kujihusisha na international brands. Ukicheki au ukitazama kupitia freestyle ya kwanza mpaka hii ya sita ambayo ametoa, mambo mengi ambayo ameyazungumzia Young Lunya katika hizo freestyle session zake ni mambo ambayo of course amejisifia yeye mwenyewe kuhusiana na lifestyle ambayo anaishi, magari mazuri, pesa, majumba, namna anavyovaa, style zake za maisha, kila kitu. So Young Lunya ni kama vile anajiimbia yeye mwenyewe, lakini though upande wa pili anaimba katika kuwadis rappers wengine, lakini katika asilimia kubwa anaimba katika kujisifia yeye mwenyewe. So kwake Toxic hii imekuwa kama kichefuchefu fulani. Kwa nini Lunya unaimba vitu vingi ambavyo of course unakuwa unajisifia wewe mwenyewe tu? Kama hapa ambapo umeweza kuona Lunya anaelekeza watu kwamba ni miongoni mwa rappers au the first rapper ambaye amejihusisha na brand kubwa kama vile Hennessy na Sony Music na brand zingine kubwa kubwa. Kwa wasanii wa Bongo Flava ukiweza kucheck list ya wasanii ambao wamejihusisha na brand kama vile Hennessy, unaweza kumkuta rapper Young Lunya, lakini pia unaweza kumkuta mwanamuziki mwimbaji wa Bongo Flava Jux, Juma Jux. Kwake Young Lunya ni kitu ambacho yeye anaona anaweza ka brag with, lakini kwa Toxic anaona ni kama vile ushamba fulani, unajihusisha na vitu ambavyo automatically faida kwako inakuwa ni ndogo. Mwishoni kabisa mwa diss track ya ToxicFuvu, yeye amemwambia Young Lunya nijibu and then utaona nitakavyotoa part 2 hii ya ngoma ambayo yeye ameiita Meeh.
Mashavu kama chura, mda wote anaongea shpapi shpapi, ndo maana amefula. Tuheshimu wanyama, maana mbuzi wa ukweli angekuwa na sura kama yako, sijui nani angekula. Unajisifu polebo kubwa, hela ziko wapi sasa? So unajisifu afu unaonekana tumechacha. Unajisifu tumesaini Sony Music, ukuta tela za bangi unamwombaga Petimani lasta. Unajiita Mnyamwezi wakati njaa kali. Kwa unyamwezi upi we njomba nchumari? Hiyo akaunti ya Insta ulivyoijaza mikoko ya watu, ukitazama utazani ya Doto Magari. Timademu wa kuwa expose au wapati na waonea huruma nao mademu hawana bati.